Maana ya uamsho. Moja, tunasema ni kurudiwa kwa Pentekoste ndani ya kanisa. Unaona Roho alivyoshuka siku ya Pentekoste na yaliyotokea hayo, tukivuviwa na kuyaomba yatatokea tena. Narudia, uamsho ni kurudiwa kwa Pentekoste ndani ya kanisa. Unaona Roho alivyoshuka siku ya Pentekoste na yaliyoambatana na kushuka kwake au yaliyotokea hayo, tukivuviwa na kuyaomba yatatokea tena. Hayo tukivuviwa na kuyaomba yatatokea tena. Hapa tunasema uamsho ni kurudiwa kwa Pentekoste ndani ya kanisa. Unaona yale yaliyotokea Roho Mtakatifu aliposhuka kwa kanisa, yale yaliyotokea leo hii tukiomba kisawasawa na tukavuviwa na huyo Roho Mtakatifu, hayo yanaweza kutokea tena. Mungu alipoliasisi kanisa hapa duniani, Mungu alipolianzisha kanisa hapa duniani, hakutuacha bila standard, bila kiwango, kama ambavyo kuna shirika la kiwango cha bidhaa hapa duniani inaitwa Bureau of Standard. Vivyo hivyo Mungu naye alipoliasisi kanisa hapa duniani hakutuacha bila kiwango ambacho ndicho kilele cha utimilifu wa kanisa anavyotaka kanisa liwe, na kiwango ambacho Mungu ametuachia viko viwili. Viwango vya kanisa viko viwili. Kiwango cha kwanza kabisa ni Yesu Kristo mwenyewe. Yeye ndiye mfano na yeye ndiyo kielelezo cha kanisa. Aliyotenda Yesu ndiyo kanisa linapaswa kutenda. Jina la Bwana libarikiwe. Na alivyoishi Yesu ndivyo kanisa linapaswa kuishi. Alivyoenenda Yesu ndivyo kanisa linapaswa kuenenda. Na Yesu alisema hivi kwamba mkiamini yale niliyotenda mimi na ninyi mtayatenda, na makubwa zaidi ya haya ninyi mtayatenda. Hayo ndiyo maneno ya Yesu. Sasa tunapofanya mlinganisho wa yale aliyotenda Yesu na maisha aliyoishi Yesu, mwanadamu kamili kama sisi, tunaona kwamba kanisa letu limepungua sana. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Kanisa letu limefanya nini jamani? Limepungua sana, sio kidogo, sana. Sasa tunaposema tunataka uamsho, maana yake nini? Maana yake aliyoyatenda Yesu na sisi tuyatende. Tunataka turudi pale kwenye kipimo cha kanisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kiwango cha kanisa ndiyo maana ya uamsho. Ni miaka 13 ya kurudi kwenye kiwango, jina la Bwana libarikiwe, ambacho ni Yesu mwenyewe. Kielelezo cha pili cha kanisa, kielelezo cha pili cha kanisa ni kanisa la kitabu cha Matendo ya Mitume. Kanisa la kitabu cha Matendo ya Mitume.
Mungu linasema kwamba sisi kama kanisa tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Sasa Biblia inaposema tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, Biblia haiongei habari za hawa wanaojiita manabii sasa hivi au wanaoitwa mitume sasa hivi. Andiko lile linamaanisha msingi wa kanisa ni kanisa la kitabu cha Matendo ya Mitume. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Sasa yale yote waliotenda mitume na manabii, hayo ndiyo TAG inapaswa kutenda. Jamani, haleluya! Hayo ndiyo kanisa la Mungu linapaswa kutenda, na ndiyo kilele cha utimilifu wa kanisa la Bwana. Sasa tunaposema miaka 13 ya moto wa uamsho, maana yake nini? Maana yake tunataka kurudi kwenye msingi wa mitume na manabii. Jina la Bwana libarikiwe. Kila mshirika arudi hapo, kila section irudi hapo, kila jimbo irudi hapo, kila mtumishi arudi hapo, na kanisa lote turudi hapo. Maana tunapojipima, tunapojilinganisha, tunaona jinsi tulivyo sasa sivyo tulivyo katika msingi wa mitume na manabii. Tumepungua sana. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Jambo la tatu ni kwamba kanisa hili lina historia yake lilipoasisiwa pale mwanzo na Mungu alivyotembea nalo. Tunapoangalia upako wa kanisa, nguvu za kanisa, mamlaka ya kanisa, upako wa kanisa, kiwango cha upako wa kanisa na nguvu za kanisa na mamlaka ya kanisa pale Igale, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunapolinganisha na leo, tunaona kuna namna ambayo hatupo mahali tulipokuwa. Jamani, haleluya! Hatupo mahali tulipokuwa. Kuna mambo yamekufa, kuna mambo yamelala, kuna mambo yametoweka. Sasa tunaposema miaka 13 ya moto wa uamsho, na Biblia inasemaje? Biblia inasema utukufu wa nyumba yangu wa siku za mwisho unapaswa kuwa mkubwa kuliko ule wa nini jamani? Wa kwanza. Sasa inakuwaje? Inakuwaje? Mbona unaonekana utukufu wa kwanza ni mkubwa kuliko huu wa sasa? Inakuwaje? Mbona mamlaka ya kwanza yanaonekana ni makubwa kuliko haya ya sasa? Inakuwaje? Mbona nguvu za kwanza zinaonekana ni kubwa kuliko za sasa? Inakuwaje? Mbona upako wa kwanza unaonekana ni mkubwa kuliko huu wa sasa? Sasa tunasema tunataka kuwa na nguvu kuliko mwanzo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na uvuvio huu wa Pentekoste ukirudi, yale yote ambayo Yesu alitenda na sisi tutatenda. Yale yote ambayo mitume na manabii walitenda na sisi tutatenda. Jamani, amina. Ni kweli kwamba tuna majengo mazuri ya ibada kuliko zamani. Ni kweli kwamba tuna vyombo vizuri vya muziki kuliko zamani. Ni kweli kwamba tuna magari mengi ndani ya kanisa kuliko zamani. Ni kweli kwamba tuna miundo mbinu ya kisasa na bora zaidi kuliko zamani. Ni kweli kwamba tuna washirika wengi zaidi kuliko zamani. Lakini utamu wa mua Sio maganda, ni mua mwenyewe. Jamani, haleluya!
Amen.
Haya yote bila mua ni maganda tu, bila uwepo wa nguvu za Mungu kutenda na sisi. Jamani, haleluya!
Amen.
Bila upako wa nguvu za Mungu kutenda na sisi, haya yote ni maganda tu. Utamu wa karanga sio maganda ya karanga, ni karanga yenyewe. Utamu wa ndizi sio maganda ya ndizi, ni ndizi yenyewe. Jamani, haleluya!
Amen.
Kwa hiyo wapendwa, tuna maganda mengi sana ya mua, tuna maganda mengi ya ndizi, tuna maganda mengi ya karanga, lakini tunaona ile karanga yenyewe, uweza, nguvu, mamlaka, upako, utakatifu vinashuka. Sasa tunataka joto la Roho Mtakatifu lipande. Jamani, amina! Jamani, amina!
Amen.
Wapendwa, haleluya!
Amen.
Joto la Roho Mtakatifu kwa vijana lipande.
Amen.
Joto la Roho Mtakatifu kwa wamama lipande.
Amen.
Joto la Roho Mtakatifu, madhabahu zetu ziwake moto wa Roho Mtakatifu tena.
Amen.
Kwaya zetu ziweke moto wa Roho Mtakatifu tena. Kwa hiyo tunataka kanisa joto la Roho Mtakatifu lipande, moto wa Roho Mtakatifu uwake, nguvu za Mungu zitembee tena, uweza wa Mungu utembee tena. Jamani, Bwana atukuzwe. Kama wingu linavyotanda dunia, tunataka wingu la Roho Mtakatifu litande kwa kanisa lake. Kama maji yanavyotanda bahari, tunataka wingu la Roho Mtakatifu litande kanisa lake. Kama kuku anavyoatamia vifaranga, tunataka Bwana aliatamie kanisa kwa nguvu zake. Jina la Bwana libarikiwe. Tafsiri ya pili, nini maana ya uamsho? Uamsho ni uwepo wa uungu kutenda pamoja nasi, kueneza ufalme wake kwa utukufu wake kwa namna inayozidi tunavyo. Jamani, haleluya! Uweza jumulisha jina la Yesu, mambo yanajipa. Ufalme wa Mungu unaenea kwa namna inayozidi tunavyoweza kufikiri, kwa namna inayozidi tunavyoweza kupanga. Jamani, Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu, na katika ufalme wa Mungu huu, katika tafsiri hii ya pili, kuna mambo makubwa sana yatafanyika katika miaka hii 13. Sasa hivi ninavyoongea hapa, tuna makanisa karibu 13,000 mpaka sasa. Jamani, Bwana asifiwe. Na tunataka kufikia mwaka 33 tuwe na makanisa 30,000. Tunaongeza makanisa mapya 30,000. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Katika miaka 13 ijayo. Haya ndiyo mambo yasiyo ya kawaida yanayokwenda kutokea. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia idadi ya washirika tunataka tuongeze ili itakapofika miaka 13 ijayo tuwe na washirika milioni 9 hapa Tanzania. Na katika makanisa ya Kikristo tusipokuwa wa kwanza tutakuwa wa pili. Jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu tunaamini upako unaokuja sio wa kawaida, na Mungu atatenda nasi yasiyo ya kawaida. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Tunataka tuongeze watumishi, tunataka tuongeze watumishi wapya 35,000, watumishi wapya 35,000, na vijana wa forest ambao hamna ajira na mmemaliza vyuo na vyuo vikuu na mna vyeti na mnahangaika kutafuta ajira, mimi ninazo ajira mpya 35,000 za wachungaji. Jamani, haleluya! Na mshahara wake hulipwi na serikali wala na private company, unalipwa na Mungu mwenyewe. Jamani, Bwana asifiwe. Tunamwamini, tunaamini upako usio wa kawaida na tutafanya mambo yasiyo ya kawaida.
Jina la Bwana libarikiwe. Twende kwenye tafsiri ya tatu. Nini maana ya uamsho? Uamsho ni ufufuo. Uamsho ni ufufuo. Uamsho ni ufufuo, ni kuhuisha, ni kuamsha, ni kuamka, ni kurudi kwenye kiwango, ni uzima mpya. Uamsho hapa tunasema ni ufufuo, ni kuhuisha, ni kuamsha, ni kuamka, ni kurudi kwenye kiwango, ni uzima mpya. Narudia, ni ufufuo, ni kuhuisha, ni kuamsha, ni kuamka, ni kurudi kwenye kiwango, ni uzima mpya. Kuna vitu ambavyo vimelalalala, kuna vitu ambavyo vimechoka choka, na ni natural kwa taasisi yoyote. Ndio maana nasema any organization which does not reinvent itself is doomed to fail in the long run. Jamani, Bwana asifiwe. Ehe. Kwa hiyo tukasema sasa, kwa kweli mambo haya inabidi tulirudisha hili kanisa saruni, na saruni yenyewe ni ya Roho Mtakatifu, na saruni yenyewe ni ya Mungu mwenyewe. Jamani, haleluya! Kwa hiyo tunasema ni miaka 13 ya TAG kurudi saluni. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Mahali ambapo liwigi limekaa vibaya, Roho Mtakatifu aweke vizuri. Ni miaka 13 ya matengenezo ya kanisa. Ni miaka 13 ya matengenezo ya kanisa. Kiroho cha kanisa kiponywe, ibada za kanisa ziponywe. Jamani, ushirika wa kanisa uponywe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ni miaka 13 tunairudisha TAG saruni. Jamani, amina. Kwenye matengenezo ya Mungu mwenyewe, kwenye matengenezo ya Roho Mtakatifu mwenyewe, tunamwambia Bwana mwenye kanisa, husika na kanisa lako, hapa hapajakaa sawa sawa, Bwana tengeneza. Baba, husika na kanisa lako, ibada zijakaa sawa sawa, Baba tengeneza. Baba, husika na kanisa lako, wainjilisti hawajakaa sawa sawa, Baba tengeneza. Jamani, amina. Uko tayari kuingia saruni ya Roho Mtakatifu? TAG, uko tayari ingia saruni ya Roho Mtakatifu? Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo maana tunasema ni miaka 13 ya ufufuo, ni miaka 13 ya kuhuishwa, ni miaka 13 ya kuamsha, ni miaka 13 ya kuamka, ni miaka 13 ya kurudi kwenye kiwango, ni miaka 13 ya uzima mpya wa kanisa, ya nguvu mpya za kanisa, ya uhai mpya wa kanisa. Jamani, haleluya! Ya mamlaka mapya ya kanisa, ya upako mpya wa kanisa. Kanisa litembee katika upako mpya. Jina la Bwana libarikiwe sana.